Asifiwe.
Amina.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, lakini pia umetokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Mama Msika, natokea Mtwara
Okay, kwa pasta, kwa mchungaji Ruben.
kwa mchungaji Ruben.
Mungu akubariki sana. Umehudhuria kongamano hili la wanawake wilaya ya Mbeya. Labda kitu gani hasa ambacho umeweza kujifunza kupitia masomo ambayo yalikuwa yanaendelea hapo darasani?
Mimi nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kuhusu Roho Mtakatifu, malezi ya watoto pamoja na ndoa na vitu vingine vingi.
Labda kwenye Roho Mtakatifu hapo, labda wewe unaelewa nini kupitia masomo ambayo tumefundishwa kwamba Roho Mtakatifu umeelewa nini?
Yaani nilichoelewa mimi kuhusu Roho Mtakatifu, tumefundishwa kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, nafsi halisi, anahuzunishwa, anafurahi, yaani kama ilivyo nafsi nyingine. Kwa unapofanya mambo mabaya unakuwa unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini pia nilichojifunza, ili Roho Mtakatifu aje kwako inatakiwa uwe na shauku, uwe na hamu ya kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anatafutwa kwa bidii, matendo yako ndio atakayofanya upate Roho Mtakatifu au usipate, kwa sababu yaani Roho Mtakatifu ni kiongozi kwa mtu ambaye umeokoka kama sisi walokole. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, yeye anakuwa anakuwekea mipaka, yaani anakuguide ufanye hiki, hiki usifanye. Hata kama kuna sehemu kuna hatari, yeye anaweza akakuonyesha. Unaweza tukapata, yaani kama vile kuna hali fulani ukajisikia kama hiki kitu nataka nifanye kwa Mkristo sio kizuri. Kwa hiyo utajikuta unaishi maisha matakatifu tofauti na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu.
Amina. Unaonekana hili somo umelipokea vizuri sana. Kwa hiyo kilichobaki ni kufanya nini?
Ni kweli kufanyia kazi.
Amina, amina. Basi Mungu akubariki kwa muda wako.
Amen. Amina.
Barikiwe sana.
Amina.